Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yes, karibu.
Sawa, hongereni kwanza kwa kufanya.
Hongera naye pia. This is together, my brother. It's East Africa.
Sawa, ni moja kati ya tamasha ambalo limekutanisha wasanii wengi kutoka sehemu tofauti tofauti. Mimi niko na maswali mawili tu. Swali la kwanza kwako Jeshi ni kuhusu swala la muda. Mara nyingi tumekuwa tukiattend sehemu ambazo na Twitter kama umesema ni saa 2.
I think that it's gonna bring negative and we don't need that. Let's go to the next question.
Sawa. Swala la pili ni nimepitia comment tofauti tofauti kupitia ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na hii show ya Afro Carnival. Nimeona mikoani wana kiu sana ya ili tamasha kuwafikia. Je, baada ya Dar es Salaam kutakuwa na mikoa mingine ambayo hii show itazunguka na wakiwepo wasanii wa nje?
Thank you so much. Mi huwa nasomaga sana hizo comment zao na mi pia nimeona, lakini pia nimeona zaidi kuna watu wengi sana wanatoka mikoa ya karibu na mikoa tofauti tofauti, kama watu wengine wanatoka Arusha, wanatoka Mtwara, wengine wanatoka Morogoro, Dodoma na mikoa tofauti tofauti wanakuja kwenye Afro East Carnival. So for the meantime tukisema kwamba baada ya Dar es Salaam tutaenda sehemu fulani, it's gonna kill the vibe. Naenda mtu sasa hivi yuko kwenye basi anamwaza Roberto, anamwaza Sat B, anamwaza Kili, anamwaza Chidi, anamwaza Mwamba, umeona bana, anamwaza Dula, anamwaza Bwax na wasanii kibao ambao wataperform. Sasa hivi ukimwambia bwana Afro East itakuja mkoani kwako, it's gonna kill the vibe. So I feel like let's just focus on Dar es Salaam, which is the main door. Then from there, after baki siku mbili tu, we're gonna announce something big, inshallah. God is plan. Yeah. Let's go to the next. Yes. Go ahead.
Yeah, my name is Cedric from SIC. So you have been part of the family, of the SIC family for a very long time. Maybe what are some of the advantages that you can advise your fans about SIC?
Well, shout out to you, my brother. Shout out to our sponsor, SIC Media. And I'm super proud to be part of SIC Media. And we have a lot of exclusive available on SIC. Even this event is gonna be live on SIC.com, so you better wanna register www.sick.com so you can be the first to watch this exclusive streaming live from Dar es Salaam, Tabata. Yeah, jopo la wasanii wa East Africa wakitambulisha, wakicelebrate our culture, our music. So it's better join SIC right now. Don't waste your time. And I see you in the concert. One love. Nirudie tu maswali sio lazima ya kwangu mimi tu wala. Yeah.
Yes.
Okay. Hongera sana kwa kilichoandaliwa, lakini pia hongera kwetu sisi wote. Swali langu ni kuhusiana na ulipata ugumu gani wakati unafanya selection ya lineup ya siku ya kwanza na siku ya pili kutokana na listi kubwa ya wasanii ambao wamechaguliwa kufanya show kwenye Afro East Carnival?
Thank you so much. Nilijibu hilo, mimi huwa sifanyi selection kwa sababu it's 2 days, tomorrow and the day after tomorrow. So mimi naamini siku zote event itakuwa ni sawa and at the same stage, the same venue, the same vibe, the same people. And we bringing and we introducing something different, something new. So hizo selections, kuna watu ambao wanafanya selections, lakini pia inatokana na availability ya mtu pia. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Bruce Melodie, yeye amesema bana, mimi naomba ni perform Friday. I prefer Friday more than Saturday from Rwanda. Kwa ata perform kesho Friday. So pia inatokana na availability ya mtu, lakini pia viongozi, kutokana na crowd ya mtu pia muda mwingine kutokana na vibe ya mtu, lakini kikubwa ambacho kinazingatiwa ni nadhani ni time, muda na kuona kwamba msanii huyu na msanii huyu akiperform hivi combination itakuwaje, ita bring vipi crowd and all that. I think ni hivyo, lakini kwa upande wangu mimi I think everything the same. Hata mngeniambia ni perform Friday, I can do that, lakini kwa watu ambao wanafanya selection wameniambia it's better for me to perform on Saturday. Yeah, go ahead. Yes, female first, ladies first.
I'm Chanel from African Sports. So my I'm Chanel from African Celebs.
Come again, can you be louder? Yes. Yes.
So my question is, how have some of the artists prepared themselves to educate the mass in this event, depending on their performance on stage?
Well, as I told you before, it's like performance is a passionate thing. Like everybody is ready, and everyone is going to offer what he has. So that's what matters. So I cannot say like, okay, someone is ready to do this, someone is ready to do that, because like I'm just artist. I'm going to just for Zambia, it's for East Africa. So I think everybody is ready. So you can see my brother Roberto all the way from Zambia is here. You never know what he's going to offer, you know? So let's see the magic. Let's see how it's going to be. As long as the days are Friday, tomorrow and Saturday, you got to wait for it. And even myself, I'm so excited. I want to see how it's going to be. Yes, my brother, welcome.
Okay, mimi naitwa Hazbina nitokea HBTV. Miongoni mwa vitu ambavyo watu
Excuse me. My brothers, my brothers, my brothers behind there. Keep silent a little bit. Let's finish this and move it. Yes, my brother.
yeah, nimesema naitwa Hazbina nitokea HBTV. Miongoni mwa minongono ambayo watu wengi wana expect kwamba itakuwepo ni kwamba kutakuwa na surprise ya mtu ambaye hayupo kwenye list. Tuweke wazi, kuna surprise yoyote ya msanii mwingine ambaye hayupo ndani ya list? Lakini kwenye kabla hujalijibu hilo pia naomba ni add up na hili. Tunatambua kwamba
They're still talking. Yes, endelea.
unashirikiana na wasanii wengi sana, sio East Africa tu, hata West Africa, South Africa na sehemu zingine. Na miongoni mwa watu ambao tunajua kwamba unashirikiana nao vizuri ni Burna Boy. Hayupo kwenye jina ambalo tunalo hapo Afro East Carnival. Tunategemea pia kuona watu ambao hawapo ndani ya East Africa kwenye hii maybe this time or next time, ukianza na hiyo surprise kama itakuwepo.
Well, kwanza tangu nizaliwe sijawahi kusikia surprise ambayo inawekwa wazi. Hamna surprise ambayo inawekwa wazi. Sijawahi kusikia. Labda wenzangu mshawahi kusikia. Hamna surprise ambayo inawekwa wazi. And as I told you, like Konde Boy is for everybody, Konde Boys, Konde Gang is for everybody. Lakini Afro East is about East African pride. Like we have to be proud of East African music, East African culture, like everything from East Africa. Natakiwa watu duniani wajue kwamba there's Singeli original from East Africa. This is Afro East. Natakiwa watu wajue kabisa kwamba kuna Zuku Rumba.
Jamaa ongea muda mrefu sana.
Umeona bana? Natakiwa watu wajue kwamba kuna Bongo Fleva kama alivyozungumza my brother hapa Love Music kwamba sisi ndo the most streaming artist, ingawa tuna viewers wengi. Umeona, we don't want to go deep on it because I don't know, it is what it is. But it's an East African culture, East African something we need to be proud of. Of course, surprise itakuwepo. I didn't like umemention to Burna Boy because I'm working with a lot of artists. Or maybe he's your favorite artist. Okay. Anyway, surprise itakuwepo, different artists. As you know, I have my brothers, my sisters, and we're working with a lot of artists. A lot. Because I believe there's no me without other artists, which is my brothers and sisters, my idols, my role models. So of course surprise itakuwepo, na kama nilivyokuambia mwanzo, hamnaga surprise ambayo inawekwa wazi. So focus to the lineup. Lineup ni kubwa sana na sikuweza kuamini kama lineup jinsi ilivyo kubwa ungekuwa na kiu ya kutaka wasanii wengine pia wawepo. Kwa sababu even myself I'm just worried like, okay, we're gonna make up the time, tutaweza kwenda na muda. Lakini I believe Chopper, the best boy, is there, and we are working with the professional people as well, so everything will be sorted. I'm not mentioning any name that this person is gonna be at the event, this person is gonna be at the event more than how about our own apple, because I don't want to get someone excited, then at the end of the day, unakutana difference. So let's focus with the big names that you see, sura za watu wenye talent ambazo unaziona na wale ambao tumewa mention. So far we are like 43 artists we're going to perform, including DJs. So it's big team. Yeah.
Labda itakuwa ni moja tu swali la upendeleo kutoka kwa binti, tuweze kubalance na agenda kidogo, tukiwa tunaelekea siku ya wanawake duniani.
Okay.
Karibu na nchi yao sasa hivi hapa.
Okay. Kwa upande wangu ningependa kujua Upande wetu kumekuwa na uhaba wa show hizi kubwa kama ambazo inaenda kutokea siku ya kesho na kesho kutwa. Na kwa upande wenu labda ningependa kufahamu ni nini kikwazo ambacho kilikuwa kinakwamisha show hizi zisitokee au zisiendelee?
Hatuna pesa. Even though we call ourselves Bakhresa, but we can it's just we just trying to achieve our dreams and to do something we love and just get inspired and all that. Kwa hiyo tutegemee kuona matamasha na hii mengi kwa sababu I think it's the right time now to do that. Naamini utakuwa ni mwanzo na hili ni wazo tu, na kama nilivyosema kwamba hili ni wazo huru, halimilikiwi na mtu yoyote. We just want to see Afro East music, the music from East Africa going there to do right things, big things, kama wenzetu West Africa ambao wana Afrobeat, which is of course, I'm not trying to divide kwamba Afrobeat ni Afrobeat, Afro East ni Afro East. No, we just need our platform as East Africa. We just need our platform, just need our music to be known as East Africa, Afro East, and that's it. So we're very proud of West Africa. We're very proud of Afrobeats. If you want, you can call me Afrobeat artist as well, but we just need that our platform, Afro East, to be there for the future as well. So tutegemee kuona matamasha kama haya, kama nilivyosema, I think it's the right time. The last question, please. Go ahead. Go ahead.
Kama alivyosema meneja Jembe hapo, kwa tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kwa na mimi swali langu linaenda kwa moja kwa moja kwa Angela. Tumekuwa tumeona.